Udongo ipo tulifanya, lakini hapa hatuna, iko
Mimi ninapokuja site kama hapa lazima kila kitu kinakuwa na mimi siji kuangalia majengo yenu tu, sawa?
sawa.
Nakuja kuangalia kitu ambacho ninakitengeneza hapa, sawa?
Ndio.
Nitaka hapa kila kitu nakuja hapa, kama nakuja hapa unaniwekea mchoro ukoje, BOQ ikoje, inasemaje, lakini taarifa ya udongo nijue kama udongo hili jengo tunalijenga hali ya udongo itakuwaje, mmefanya vipi nani? Kwa mnayo taarifa.
Taarifa ipo mheshimiwa, ambayo ilisoma bearing capacity ilisoma 220 kilonewton per meter square.
Chini imeenda mita ngapi? Chini imeenda chini mngine mita 2.
Chini tumeenda mita 2 msingi. Kupata zile base tumechimba mita 2 ndio.
Okay. Sawa. Kwanza niwapongeze kwa hili jengo, sawa? Maana nilivyoliona hapa tayari kitu kishakuwa kichwani, maana ndio shida yangu mimi sasa. Kwanza niwapongeze kwa hili jengo. Najua mkuu wa mkoa sasa hivi unakaa katika nyumba ya kuazima. Sawa? Maana yake nyumba ya kuazima ni kwamba unakaa katika jengo la manispaa ya Mpanda. Sasa fedha iliyotoka kwa lengo jengo la ofisi ya mkuu wa mkoa lijengwe. Na mimi nimefarijika kuja hapa site, nimekuta na kazi inafanyaje inaendelea. Hii ni jambo ambalo limenipa faraja kubwa sana. Kwa sababu sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa majuzi, nilikuwa nakagua jengo la ujenzi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya. Nia yetu ni kwamba wakuu wa mikoa wote wahakikishe kwamba watakuwa na ofisi nzuri wanazokaa kufanyia kazi yao vizuri. Kwa hiyo niwapongeze, kazi hapa naiona nzuri na hali kadhalika ramani nimeona ni nzuri. Sawa? Kinachotakiwa sasa hivi watu wa Suma JKT mpo. Hakikisheni sasa hii kazi inaenda vizuri. Watu wa MUST uko wapi? Sasa wewe mtu wa MUST ni kwamba wewe uko hapa as a consultant. Nataka niwaambie jambo hili mweze kuelewa. Wewe jukumu lako sio kwa ajili ya kumfavor mkandarasi. Wewe jukumu lako ni kwa ajili kwamba unafanya kwa niaba ya client ambayo ni ofisi ya mkuu wa mkoa na serikali. Tunachotaka ni kwamba hakuna kucompromise katika kazi mpaka tarehe 7.
7 mwezi wa 6.
Kwa hiyo manake mko nani?
Tuko within.
Mko idhini. Maana yangu ni nini? Kama kuna nani sehemu nani lazima mjue jinsi gani ya kucompensate. Msende nje ya work plan yenu. Hilo ndio jambo la msingi. Lakini vile vile kuna wakati mwingine mnaweza mkafanya hii kazi, kuna kazi zingine zinaweza zikaenda parallel. Kama kuweka nani services, manake umeme na maji huku ungeweza kufanya, lakini mtu mwingine anasubiri kwanza mpaka baadaye. Hivyo vitu vinachelewesha kazi. Kwa hiyo binafsi niseme kwamba kazi hii nzuri, endeleeni na kazi, tunataka kazi ifanyike kwa bora. Jicho langu nikiangalia hapa kwa haraka haraka nimeona hii kazi nzuri. Kwa sababu hata nilikuwa naangalia hizi column zenu hizi. Sawa? Ingekuwa kama hamjashindilia vizuri ningeanza kuona column zina upele upele wa kutosha. Inaonekana kwamba hamjashindilia vizuri nguzo zenu. Lakini generally naona kwamba kazi ni nzuri, endelee na kazi mkuu wa mkoa. Hongera sana kuwa na ofisi nzuri.